Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sisi sote. Amen. Nina furaha ya ajabu ni utazamapo umati huu uliokusanyika Mazae Mpwapwa. Sio tu kusikiliza habari njema ya matumaini kupitia jimbo jipya la Episcopal Anglican Tanzania, bali pia kushuhudia kile ambacho tumekuwa tukikitazamia kwa takriban miaka 13 iliyopita. Leo ninapohutubia, naitazama Mpwapwa kwa macho mengine kabisa, kwa macho ya ushuhuda wa upendo, amani na hamu ya kuwatoa watoto wa Mungu kutoka mifumo na historia ya dini iliyotutesa sana. Hatua chache tu toka hapo Mazae, kuna parishi mbili ambazo baba yangu mpenzi ndiyo kasisi aliyezianzisha, marehemu Padre Philip Kutta, aliyezianzisha na kuzihudumia na kuacha alama kuu ya upendo kwa kuwajali watu wote, hasa wale ambao baadhi ya wakuu wa dini waliwaona hawana haja nao, labda kwa sababu ya hali zao za kiuchumi na mahangaiko yao ya kidunia. Nilipomuuliza baba, kwa nini unateseka hivi? Baba aliniangalia machoni na kunijibu. Akasema, mwanangu, ninamjua Yesu Kristo ni mchungaji mwema, lakini kanisa limeacha kuwa mchungaji mwema. Hivyo baba aliendelea kunieleza, nimeipa jina la mchungaji mwema parishi mojawapo ili niweze kuwakaribisha na kuwahudumia watu wote, hasa wale waliotengwa na kanisa, hasa wale waliodharauliwa na kanisa kwa sababu mbalimbali za maonevu na ujinga tu wa wakuu wa dini kwa kutokufahamu elimu ya Mungu na wito wa Mungu kwa jamii. Hivyo baba aliipa jina la parishi ya Mwanakianga jina la mchungaji mwema. Lakini kwa kuwa parishi hii ilianzishwa ndani ya kanisa kandamizi, baada ya baba kuondoka, ukandamizi mkubwa ukaota mizizi katika parishi hiyo, kwa maana walikuja baada ya baba viongozi ambao hawakuweza kustahimili shinikizo la ukandamizi na uonevu na dhuluma toka kwa viongozi wa juu. Karibu sana na Mazae ni Chamhawi, sehemu ambayo baba aliipenda sana na hata akajitoa kuwa mkufunzi wa chuo cha Biblia wakati huo pale Chamhawi, huku akilala sakafuni katika moja ya majengo hayo ya Chamhawi, kwa kuwa tu wakuu wa dini walijaribu kumkatisha tamaa ili asitoe elimu kwa viongozi wa kanisa. Baba aliendelea kulala sakafuni bwenini kwa kuwa alinyimwa nyumba ya kukaa. Lakini aliniambia kuwa hilo halikuwa shida kwake, kwa maana aliwapenda watu waliokuwa na kiu ya elimu. Karibu na Mazae ni nyumba aliyokaa baba akiwa mkufunzi wa Mpwapwa TTC, wakati ambapo maji yalikuwa shida sana Mpwapwa. Kwa neema ya Mungu yalikuwa yanatoka tu ndani ya nyumbani kwetu. Nilikuwa bado kijana mdogo na nilipewa jukumu na baba la kuhakikisha kila anayekuja mlangoni kwetu afunguliwe mlango ili achote maji hata ikiwa ni usiku. Wengi walikuja na walipafanya jikoni na sebuleni petu kuwa pachafu kwa matope kila wakati. Nilipokasirika na kulalamika kwa baba, baba aliniambia hili: uchafu huu upo ili wewe usafishe, na maji haya yapo ili watu waje kuyachota. Hivyo waache wayachote na wewe endelea kusafisha. Si mbali na Mazae, miaka 13 iliyopita nilisimikwa kuwa kasisi wa kanisa la Anglikana. Ilikuwa niwekewe mikono Marekani, ila nilitaka heshima ije Mpwapwa, kwa maana ndipo nilipotaka kufanya moyo wa utumishi aliyonifundisha baba kwa ndugu zangu niliowapenda sana. Nasema haya kwa sababu gani? Ndugu zangu wa Anglikana na wanampwapwa wote, kanisa hasa la Anglikana limeacha maisha na huduma ya kuwa mchungaji mwema katika nyanja ya uongozi na ibada. Hakuna hata sehemu utasema mchungaji mwema yupo miongoni mwa kanisa. Watu wamekuwa wakipewa madaraja ya ukasisi si kwa sababu wana kiu ya haki, bali askofu amejua kuwa huyu akiwa kasisi atakuwa kibaraka wangu, badala ya kuwa watetezi wa wanyonge na mhudumu wa sakramenti za Mungu. Ndio maana tunaona viongozi walei na watiwa mikono hawana hofu ya Mungu, bali wana hofu ya askofu. Tuna ushuhuda wa kutosha kuwa makanisa yanapandwa sehemu nyingi kwa dhana ile ile ya kuwa kibaraka wa askofu, na sio kabisa kwa sababu yawe baraka kwa watu wanaoizunguka hiyo kanisa. Maparishi na vigango vimekuwa ni magenge ya unyonyaji wa jasho na sadaka za watu na kuweka mizizi ya kero tupu kwa waumini, kwa sababu maparishi hayo lazima yakidhi mahitaji ya askofu na sio mahitaji ya waumini. Tunasoma katika Biblia kila sehemu neno la Mungu la matumaini na baraka lilipoingia sehemu, Mungu aliwaandaa watu maalum kuwa mlango mkuu wa huduma ya Mungu katika sehemu hiyo. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wa Wanafunzi Mwema kwa kufanyika mlango mkuu wa jimbo la Episcopal Anglican Tanzania, kuweka parishi hapo kwenu na hatimaye kufungua dayosisi mpya ya Mpwapwa. Napenda kuwataja Mchungaji Enoch Meshak na Festo Madimilo. Ninyi mmekuwa ni ngome ya historia mpya ya jimbo jipya, na nitakapokuja kufungua rasmi parishi yenu itakuwa ndiyo makao makuu ya dayosisi mpya ya Mpwapwa ambayo itakuwa chini ya Episcopal Anglican Province of Tanzania. Pia nimshukuru katibu wenu wa kanisa Nathaniel Boma. Ndugu Boma, Mungu amnakuita katika huduma kubwa na ya heshima. Simama imara na kuwa mtendaji bora, kwa kuwa sasa ni wamoja. Ninawakaribisha viongozi wote katika ibada kuu ya ufunguzi wa jimbo ya tarehe 14 mwezi wa 7. Na kama mna kwaya pia tunaikaribisha ije mlali katika ibada hiyo. Mchungaji Meshaki na Madimilo na katibu Boma, tunawaomba muwaambie vijana kuunda timu ya mpira ya soka itakayoshiriki mashindano ya ligi ambayo jimbo letu ni taratibu. Ninakaribisha timu za mpira toka sehemu mbalimbali za Mpwapwa pia kujikusanya, na tutazisajili katika mashindano tofauti, na tutatoa ufadhili kukuza vipaji vya vijana wetu na hatimaye viwanufaishe kama ajira ndani ya michezo. Naomba katibu Boma uratibu vilabu hivyo vyote vya mpira, na uratibu huo ufanye moja kwa moja chini ya katibu wetu mkuu wa jimbo Emmanuel Ndolonjere. Hivyo basi, ninayotaka kuyaongea leo ni mambo halisi niliyoyaweka bayana nilipokaa na askofu na wachungaji wote mwaka 2013 katika kongamano nililoliandaa juu ya utume wa kanisa la Anglikana katika jamii ya Watanzania. Niliwafafanulia kwa kina cha kihistoria kwa nini Uanglikana umeshindwa Tanzania na kwa nini uongozi umepotoka katika utendaji wake dhidi ya tumaini la Kristo miongoni mwa Waanglikana. Nilisema wazi kuwa Uanglikana ninaouona Tanzania si Uanglikana ulioingizwa Tanzania mwaka 1884 na kushamili hadi 1955. Hivyo tulichambua historia kwa pamoja, kisha nikafafanua theolojia kwamba tunaweza tukaufanya Uanglikana kuwa mchungaji mwema kwa Watanzania. Hivyo tangu mwanzo nikawa na mzigo mkuu wa maono ya kanisa bora la Anglikana Tanzania. Katika hotuba ijayo nitaweka bayana ramani ya ujenzi wa Anglikana mpya Tanzania. Ila leo nataka kusema kuwa kusanyiko hili la Maźae litafanyika baraka kuu ya kuikomboa Mpwapwa kutoka kwa maozo ya Farao na kuingia katika uhai wa Kristo.
Kwa kuwa tumeanza historia hii Maźae ndani ya Mpwapwa, basi mahali hapa Maźae ndipo tutateka kila ngome ya Farao iliyoko Mpwapwa na kuleta uhai mpya wa Kianglikana katika Mpwapwa nzima. Leo katika hotuba hii napenda kwa ufupi kuzungumzia kwa nini jimbo la Episcopal Anglican Tanzania ndiyo jimbo bora kwa Waanglikana Tanzania. Jimbo letu litawekeza katika unabii juu ya Yesu kuwa ni mchungaji mwema. Hotuba ya leo nimeitafakari kupitia unabii juu ya Kristo kuwa ni mchungaji mwema. Ndiyo, unabii huu ndiyo ramani yetu ya kufanyika jimbo jipya nje kabisa na jimbo linalopiga magoti Dodoma, ili tusiingiwe na wenda wazimu wa kuiga wala kuishi fadhaa na mateso ya kuitikia Dodoma. Ndugu zangu wa Anglikana, ndiyo maana sioni aibu wala sitaogopa kusema kuwa siamini katika kuwa kanisa ambalo halifanyi kazi na halibebi msalaba wa Yesu kwa ajili ya maisha bora dhidi ya umaskini na dhuluma na mifumo yote ya kijamii inayoleta uchungu. Kwa hakika siamini katika kanisa lolote ambalo haliwekezi katika maisha ya watu binafsi na maisha ya jumuiya. Siamini katika uongozi wa kanisa ambao hauishi kulingana na kanuni za uchungaji mwema. Siamini katika theolojia yoyote na ya yeyote inayokandamiza na kunyonya watu. Ndiyo, siamini katika dayosisi ambayo kelele zake daima ni kunyang'anya jasho na sadaka za waumini na kwa kelele za nipe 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 nipe, na kufanyika sababu ya maumivu, mateso, fadhaa na dhuluma kwa wanyonge. Hivyo ufunguzi wa dayosisi yetu mpya Mpwapwa ndani ya jimbo la Episcopal Anglican Tanzania haitaishi haya yote tusiyoyaamini. Sisi tutaishi yafuatayo. Tutaishi katika historia ya Waanglikana wa UMCA ya mwaka 1857 na CMS ya mwaka 1884 ambayo ilidumu hadi mwaka 1961. Sisi tutaishi kukataa kuhalalisha kunyang'anya matumaini na ndoto za watu. Tutakataa kuhalalisha maumivu, mateso na ukosefu wa haki katika jamii. Maisha tutakayoishi sisi hayatakuwa chini ya Farao, ni kwa sababu imetosha katika miaka yote ambayo tumekaa chini ya Farao, kwa maana maisha hayo hayana vielelezo hai na vyenye mishiko ya utajiri wa imani, upendo, maono na ushuhuda wa kuwa kanisa la Anglikana kwa Watanzania. Ninafurahi sana kuwa leo nazungumza haya Mpwapwa, sehemu ambayo kanisa la Anglikana chini ya CMS nchini Tanzania lilianza Mpwapwa mwaka 1884. Lakini pia ninahuzunishwa sana kwa kuwa nazungumza haya Mpwapwa, sehemu ambayo ni maktaba ya Uanglikana uliokufa na kuoza. Hebu niambieni, tunaona nini Mpwapwa? Katika kila sehemu ambayo kuna kanisa la Anglikana tunaona kitu gani? Utakubaliana nami jinsi inavyosikitisha. Katika maktaba hii ya Uanglikana Mpwapwa ninajiuliza sana na ninapenda mjumuike nami kujiuliza pia. Je, tulijenga kathedro katika kijiji chenye historia ya utumwa pale Ving'awe ili tuwe sababu ya kuendeleza utumwa Mpwapwa? Ushahidi wa maisha chini ya Farao ni sababu tosha ya kutoka chini ya Farao. Mpwapwa ina makaburi mengi ya wamishonari waliotamani sana kutupatia maisha bora kwa kuwekeza katika kile walichoamini kuwa ni kitakatifu na haki kwa Watanzania kupitia ushuhuda wa kanisa la Anglikana. Inasikitisha sana jinsi hazina zao kwetu zilipokanyagwa na kutelekezwa. Kwa Makusudi, Uanglikana umesambaratishwa kwa ufasaha mkubwa sana kwa kuingiza siasa za kidunia ndani ya kanisa, kwa kuwapa wanasiasa ukanoni kanisani, kuwasimika makasisi na maaskofu wasio na elimu, kutumia mabaraza ya sinodi kuwa vyombo vya unyanyasaji badala ya kulinda haki za wanyonge. Matokeo ya kuwa na watumishi wasio na elimu ni jinsi tunayoyaona wasivyoweza kustahimili shinikizo la uhusiano kati ya kanisa na serikali. Ukiweka kando kuto kufahamu kwao katika uwezo wa kueleza nini utume wa kanisa la Anglikana kwa Watanzania. Ila watu hawa ni mafundi sana katika ujuzi wa utamaduni wa chukua chako mapema na porojo za kunyang'anya leseni kwa wale wanaohoji uongozi mbovu. Nina habari njema kwa wale wote walionyang'anywa leseni ama kuvuliwa kola kwa sababu waligusa tu mboni ya mafarao. Nasema karibuni kwenye jimbo jipya la Episcopal Anglican Tanzania. Nitawarudishia kora zenu, nitawapa heshima zenu. Na ninasikia vitisho vingi sana kila kona ya Tanzania kuwa mafarao wanawatishia watumishi kuwa nikikusikia unaongea na Askofu Kutta nitakuvua kola. Mafarao hawa wanachekesha sana, kwa kweli wanachekesha sana. Leo nawaambia wote wanaotishiwa kuvuliwa kola, nasema acha wawavue kola, maana unastahili kola mpya. Achana na hiyo kola iliyochakaa, achana na hiyo kola yenye viraka. Karibuni kwenye mavazi mapya na kwenye mvinyo mpya. Sisi wa jimbo la Episcopal Anglican Tanzania hatukani wala hatutokana Uanglikana wetu hata siku moja. Hatutafanya kosa hilo kama mafarao wetu walivyoukana Uanglikana mwaka 1970. Sisi hatutalifanya hilo kosa. Naleta historia hii ili kuleta uhai katika umuhimu wa kutoka kwetu, kwa sababu kuna jitihada za makusudi za kupotosha Waanglikana wengi juu ya uhai wa kutoka kwetu na maisha ya jimbo letu jipya la Episcopal Anglican Tanzania. Hata hapo Maźae nimeanza kusikia kuna watu wanaanza kuleta uongo juu ya jimbo letu. Leo naweka wazi kuwa sisi wa Episcopal Anglican Province ya Tanzania hatushirikiani na wanaharakati katika dayosisi za mashoga kama wenzetu walioko chini ya Dodoma. Na nitaeleza hili kwa kina katika hotuba ijayo, na uongo mwingine wote ambao unaendelea hapo Maźae nitauelezea kwa kina katika hotuba yangu ijayo ili kuzimisha uongo wao mara moja. Jimbo letu ni Anglikana safi, bila mawaa wala makunyazo. Jimbo letu liko pamoja na majimbo ya Kianglikana yote duniani yaliyokataa ujinga na injili ya ushoga katika mkutano mkuu wa Lambeth mwaka 2022. Kuanzishwa kwa jimbo jipya la Kianglikana la Episcopal Anglican Tanzania ni kuthibitisha na kurudisha Uanglikana wetu ambao uliharibiwa na kutelekezwa sana. Kwa hiyo sisi ni Waanglikana wa kutoka kuingia katika mizizi ya kanisa la Anglikana la mwaka 1857 na lile la 1884 hadi 1955. Hiyo ni historia nzuri sana kuielewa. Ndugu zangu Waanglikana wa Mpwapwa, wakati umefika wa kuwa na dayosisi mpya ya Mpwapwa ambayo haitapiga magoti Dodoma, bali itasimama hima kwa heshima na nguvu hapa Marekani, kwa sababu tunatambua kuwa ni kweli kwamba hatuwezi kamwe kumimina mvinyo mpya katika jimbo la zamani, kwa sababu jimbo hilo litapasuka. Inatosha Waanglikana wenzangu, tutoke sasa, lakini tujue tunatoka kwenda wapi.
Tunatoka kwenda kwenye uhuru wa kuwekeza kijamii na kiuchumi, kuwekeza katika elimu, matibabu, biashara na viwanda. Sisi ni kutoka kuingia katika matumaini na mafanikio kama watoto wa Mungu katika uhuru wa Kristo. Tunafungua dayosisi mpya Mpwapwa chini ya jimbo la Episcopal Anglican Tanzania katika mizizi ya imani ya Anglo-Catholic na katika nguzo zetu nne za ibada ya Kikatoliki, haki ya kinabii, amani na maendeleo. Jimbo letu jipya litawekeza katika kubadilisha na kuboresha miundo mbinu ya kijamii na kiuchumi ya kijamii ili jamii zinazotuzunguka watu wakatae umasikini na kuchukua fursa za miundombinu hiyo kwa ajili ya maisha yao binafsi, familia zao na jamii zao. Tutahakikisha kwamba parokia zetu ni vituo vya jamii vya Injili ya maendeleo ya jamii, ya matumaini na ustawi katika maeneo yetu yote ya parokia. Tutahakikisha washiriki wetu na waumini wetu wanaona parokia zao kama sehemu yao ya umiliki katika uhuru wao wa kupambanua na kutekeleza miradi yao inayotumikia maono yao ya Injili kwa ajili yao na jumuiya zao, kwa sababu watakuwa na haki ya kumiliki miradi yao na mali zao. Hii ni tofauti kabisa na huko tunakotoka, na tutaendesha katika njia inayolingana na maono na masilahi yao wao wenyewe. Katika haya yote tunataka kujisifia na kumiliki parokia zetu, na tunachukua umiliki huu kwa uzito wa uwajibikaji katika maisha ya pamoja na majukumu ya jimbo letu jipya la Episcopal Anglican Tanzania. Tutahitimisha hili kwa kuamini na kutenda kwa kithiolojia ambayo inafundisha kwamba ufafanuzi wa mapenzi ya Mungu ni mchakato wa jumuiya ndani ya fungamano la neno la Mungu, historia na mapokeo, pamoja na hekima. Lakini ni katika mchakato huu wa jumuiya na wala si wa askofu peke yake, jimbo letu linakataa hisia zozote za ofisi ya maaskofu kama wafalme, wadhalimu na madikteta. Hapa katika jimbo la Episcopal Anglican Tanzania, Waanglikana ni taifa huru la Anglo-Catholicism kwa ajili ya upendo wa Kristo duniani. Kwa hiyo tunawaambia Waanglikana wote, karibuni katika jimbo jipya, karibuni katika uhuru, karibu kuwekeza na kumiliki hazina yako, sadaka yako, jasho lako, na karibuni kuwa taifa huru. Karibuni kuwa Waanglikana kweli kweli. Kwa hiyo katika jimbo la Anglikana la Episcopal Anglican Tanzania, sisi hatuna mfalme, hatuna farao dhidi ya mtumwa. Wana kutoka wenzangu, jimbo letu la Episcopal Anglican Tanzania linawakaribisha tuwe vuguvugu la kipekee la Uanglikana kwa kanisa linalojumuisha wote katika kutoa fursa bora kwa watu wote, kuleta ujuzi wa maarifa yetu katika huduma ya manufaa kwa watu wote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hii ndio habari njema. Sisi wa Episcopal Anglican Jimbo la Tanzania tunarudisha utukufu wa Uanglikana kwa Watanzania. Tutajenga kathedro yetu Maźae, ambapo hatutakuwa taswira ya utumwa kama ile taswira ya Ving'awe, bali itakuwa ni taswira ya uhuru, haki, amani na maendeleo kwa waumini wote, na sio kwa ajili ya manufaa ya askofu na maafisa wake wachache. Tutarudisha urithi na utukufu wa Mpwapwa na kila mahali ambapo urithi na utukufu wa mishonari uliharibiwa. Naomba ninyi mnaonisikiliza mnisaidie kuweka wazi haya yote niliyoeleza kwenu, kwamba jimbo letu la Episcopal Anglican Tanzania liko hapa ili kukaa na kufanikiwa. Karibuni nyote. Ninatamani sana nitakapokuja kuwaona na kufungua jimbo letu, kufungua dayosisi yetu Na tuwe na amani. Ni andalieni vipaimara, tuje tuwe na ibada kubwa Mpwapwa ya ajabu na matumaini. Na Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awe pamoja nasi leo na hata milele. Amen.